Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika ofisi zetu za wilaya ya Kyela katika mkoa wetu wa Mbeya nchini Tanzania. Nimewaiteni leo tarehe 28 mwezi wa 11 2024 kwa jambo moja tu. La kwanza, nataka kushukuru umma wa Wanakyela, umma wa Wanambeya, umma wa Watanzania kutoka hapa wilayani Kyela kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika inamo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 hususan katika wilaya ya Kyela, lakini kwa nchi nzima ya Tanzania. Sasa mimi naongelea kwa kipande cha Kyela. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Kyela wakiongozwa na wana CCM kwa kujitokeza kwa wingi sana katika kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, kutimiza wajibu wa demokrasia yao, kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Na washukuruni sana sana tena sana, na hilo nawashukuru kwa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kutimiza haki yao ya kikatiba. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Kyela wakiongozwa na CCM kwa kuiamini CCM kuipa ushindi wa kishindo, ushindi wa kimbunga kwa wilaya ya Kyela. Wilaya ya Kyela ina vijiji 93 na tumeshinda CCM vijiji vyote 93. Kwa hiyo tumeshinda asilimia 100. Kwa hiyo ni imani kubwa sana tena sana. CCM wilaya ya Kyela kupitia mwenyekiti wake ndugu yetu Elias Ulisaja Mwanjala tumeamua kujitokeza hadharani kuwashukuru wananchi, kuwashukuru wana CCM. Lakini jambo lingine la tatu ni kwamba wilaya yetu ina vitongoji 408 vikiwemo vitongoji vya mamlaka 53 ndani yake kwenye kata 14 za mamlaka ya mji mdogo. Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na kwa furaha sana kwamba Wanakyela wamemwelewa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeshinda vitongoji 395 kati ya vitongoji 408. Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania na wilayani Kyela, wameambulia vitongoji 10. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kutembea kifua mbele kidogo, si haba, wameambulia asilimia 2, sisi tumepata asilimia 98. Kwa hiyo ndio ujue kwamba demokrasia nchini Tanzania imeiva na watu wana uhuru wa kuchagua viongozi wanaotaka. Kwa hiyo sisi pia hatuna budi kuwapongeza sana Chadema kwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho na kuambulia asilimia 2, si haba, na vitongoji hivyo 10 kati ya vitongoji 408. Lakini ndio maana kuna kipindi sisi viongozi wa chama tukasema mamlaka ya mji mdogo wa Kyela wamemwelewa sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu. Katika kata 14 za mamlaka ambazo ni Itunge, Bondeni, Mbugani, Serengeti, Ibanda, Ikimba, Nkuyu, Ndandalo, Mwanganyanga, Njisi, Mikoroshini, Kyela, Ipyana na Itopi wameamua kumpa heshima kubwa Mheshimiwa Rais. Wameipa CCM vitongoji vyote 55. Si jambo dogo. Na tunatumia sisi CCM kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya hii na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya mwenyekiti wa taifa kuwashukuru sana wananchi wa Kyela kwa kuiamini CCM, na tutaendelea kuwalipa maendeleo. Baada ya kusema maneno hayo, naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Sasa uchaguzi umekwisha, tunahitaji kuendelea na shughuli na kuchapa kazi, kuendelea na shughuli zingine. Kitabu cha serikali za mitaa kwa kipande cha Kyela kimefungwa.
Asante.
Naomba niwakaribishe kabla sijanyanyuka, kwa sababu mimi niliwaitia hilo. Kama mna maswali yoyote kwa ufupi sana, karibuni.
Sawa. Mwenezi,
Unajitambulisha jina lako na unatoka chombo gani?
Okay, naitwa Aidan Mwasampeta, mwandishi wa habari kutoka KFM. Mwenezi, Chadema wameambulia viti 10, vitongoji 10. Unafikiri ni kwa nini maendeleo upande wa hivyo vitongoji ambavyo wameamua kuwapa upinzani hayajafika maendeleo ya Daktari Samia Suluhu Hassan?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Ni kwanza swali lako lina majibu kipengele A na B. Kipengele A ni kwamba maendeleo yamefanyika kila kona, hasa kwa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamama makini Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wamepoteza vitongoji hivyo, ambao wamepoteza, lami imepita milangoni kwao, lami kabisa imepita mlangoni kwao. Zipo sehemu kama hizo nikitaka kuwatajia. Hiyo nilitaka kukuambia kwamba maendeleo yamefanyika vizuri kila kona. Bei yake ili naomba niliweke wazi, ndugu waandishi wa habari, linaweza kuwa la ndani ya chama, lakini kwa spidi ya sasa ya chama chetu na serikali yetu, vitu vingine sio vya kumung'unya maneno, ni wana CCM wenyewe, wana CCM wenyewe ndo wamejigeuza kuwapigia kura Chadema, kisa tu mtu wake au kiongozi aliyekuwa amegombea ametiania. Tena mara nyingi mahali pengi mtu alikuwa wa pili wa tatu, anatengeneza genge, ananongwa na aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Na sisi tulifuata haki, wameamua wao. Sehemu kubwa tuliteua watu ambao wameongoza. Sasa unashangaa mtu wa pili amenuna, amegeuka na watu wake, wanaisaliti CCM, wanakwenda kuchagua Chadema. Kwa hiyo hilo viongozi wangu mahali pengine wakasema wanalijua, nafikiri wameweka kiporo kwamba ni vikao vya ndani, lakini ili tusimung'unye maneno, mahali pengi ambapo vitongoji hivyo vimepotea ni wana CCM wenyewe wamegeukia na migongo. Chadema wako wangapi? Unakwenda mahali Chadema wanaambulia kura 600 kati ya kura 800. Chadema wanaambulia kura 300 kati ya CCM wanapata kura 500. Unajiuliza hao 300 wametoka wapi? Lakini jibu ni kwamba ni wana CCM wenyewe wanajibadilisha, wanakuwa wana Chadema, kwa sababu kura ni siri ya mtu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ndani ya chama sisi tunaita usaliti. Kwa hiyo chama kikubwa kama hiki mara nyingi ambapo inatokea chama serikali imeanguka, ni serikali hiyo hiyo inajibadilisha. Kwa hiyo hili nitaka niseme wazi, mahali pengine viongozi wangu watajiuliza kwamba kwa nini mwenezi ameamua kusema mambo ambayo ni ya ndani, yanachosha mambo mengine.
Kwa hiyo ni wana CCM wenyewe tunageukia na migongo. Tumeipa Chadema, wameambulia vitongoji 10, lakini wametusaidia kuonyesha demokrasia.